Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ninacho kitu kidogo sana kuongea na wewe. Amen. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinaelimisha na zinatutoa mahali fulani na kutufikisha sehemu fulani, na tena ni ya ushindi. Amen. Kwangu nina shuhuda ambayo ilikuwa ni yani inanisumbua moyoni mpaka niitoe. Kwa hiyo leo imepata neema niweze kushare na wewe kitu kama hiki cha shuhuda juu yangu. Amen. Kuna kipindi nilipitia maumivu makali sana, potelewa na albamu yangu nzima, nyimbo zangu zote zilipotea. Hmm? Na mtu ambaye alifanya kunipotezea ni mtu wangu wa karibu sana, kweli niliuma mno. Sasa niliingia mtandaoni, mtandao ya kijamii aliniunga kutafuta kila kitu sikipati, angalia kusipati. Ilitokea siku nikaenda kwa hao wanaotengeneza mitandao, nilipata neema sasa ya simu, nikaenda kutengeneza huo mtandao, akanirudishia mtandao wangu yote, nikakaa sioni, yani nyimbo zangu hakuna. Nililia, nilitafuta huko sijapata. Acha kuja kushangaza, shuhuda ni maneno ni mengi yaishi, lakini nitasema kwa ufupi, ila ukihitaji kujua zaidi, mimi nipo na muda nitakwambia kwa kirefu, lakini najua litakujenga na linanishangaza mimi. Amen. Kwa nilipokuja kukaa katika huo mtandao kuangalia, cha kushangaza, nakuja kukutana na nyimbo hizi mbili, ambao wimbo wangu mmoja ambao nimekuja kuona ni wimbo ambao ni wa kwanza mimi kupewa na Roho Mtakatifu, yaani tungo ya kwanza, ambao wimbo unaitwa Kuokoka Kwangu Ni Raha. Kweli nilipigwa na mtu, huu wimbo umeingiaje wakati akaunti yangu ilifutwa yote na wimbo sijawahi kuona? Nilitafuta CD kila kona, nilitafuta kila sehemu sikuona. Na pia cha kushangaza tena, kuna wimbo ambao unaitwa Bwana Aliteseka. Nilistaajabu mwenyewe, lakini leo naomba nikwambie kitu, Mungu yupo. Kinachonishangaza, kwa nini nimeukuta wimbo unaoitwa nani, Kuokoka Kwangu Ni Raha na Bwana Aliteseka. Kwa hiyo hizo nyimbo nilibaki kuzisikiliza na kujiuliza mpaka leo video imetokea wapi? Akasema Mungu ana makusudi. Mpaka leo anaendelea kunifundisha kuhusu hizo nyimbo, na pia nikajua hata katika wimbo ule wa Kuokoka Kwangu, najua kumbe kuokoka kwangu mimi kuwe ni la, sio la naipata kwa mwanadamu, bali naipata kwa Mungu tu. Na Mungu anatukutanisha na mambo mengine ni ile tu kutusogeza mbele. Sasa ingine hatuwezi kujua, tunafika kipindi anatujulisha, tunabaki kujiona kwamba he, kipindi kile nilikuwa mjinga, lakini kumbe ni lazima upitie hivyo ili uweze kuwajenga wengine. Na pia wimbo mwingine ambao Bwana Aliteseka ukanifundisha kwamba yeye Yesu aliteseka kwa ajili yangu na kwa ajili yako, aliumia sana. Kwa hiyo leo mwanadamu ambaye anaweza akakusumbua, akakunyanyasa, akakunyima raha, yaani huyo ni cha mtoto sana, lakini yupo Kristo ambaye aliteseka kwa ajili yetu na kwa ajili yako ili tupate uponyaji. Kwa hiyo mpendwa, siku nyingine tutaongea mengi, lakini kwa siku ya leo nilitaka kukwambia hilo kwamba nina wimbo wangu ambao wa kwanza kuupata tungo kutoka kwa Roho Mtakatifu, na nitakuachia hewani ili uweze kusikiliza, na nilipata neema na kuurudia pamoja na huo Bwana Aliteseka. Kama sasa hivi ninarusha mtandaoni katika grupu langu, basi sikiliza huo ujumbe mwenzio. Roho Mtakatifu ameniponya na ameongea na mimi, anahitaji kuongea na wewe kupitia mimi. Barikiwe.